Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu, lakini kabla ya kurejea hapa studio, acha tuelekee katika kaunti ya Samburu. Boniface Barasa yuko standby, anataka kutujuza mawili matatu kuhusiana na mada zetu za leo.
Na Nimrod Tabu, mswada uliowasilishwa katika bunge la Seneti na kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Boni Khalwale ambaye pia ni seneta wa Kakamega na kupasishwa na bunge la Seneti tarehe 14 mwezi Disemba mwaka uliopita, ni mswada ambao unazidi kuibua hali ya hatihati miongoni mwa wahudumu wa bodaboda, ikifahamika tayari sheria hizo zishapasishwa na bunge la Seneti na kupokelewa na bunge la kitaifa tarehe 12 Februari mwaka huu, na kile kinachosubiriwa ni kuona kama kweli bunge la kitaifa litakuwa linafuata mkondo wa bunge la Seneti na kuidhinisha mswada huo kuwa sheria ili kuanza kutumika na kudhibiti sekta ya bodaboda humu nchini. Tunaye mwenyekiti wa huduma bodaboda katika kaunti ya Samburu kupata kauli zao. Sheria, mswada huu unapendekeza hampaswi kuwabeba abiria wawili na lazima muwe na helmet. Ukipatikana pia umebeba mzigo ambao unazidi uzani wa kilo 50, basi unalazimika, utakuwa unatatizika. Maoni yako?
Sisi kama wanabodaboda wa Samburu Maralal kabisa inatufinya na tunakataa, hatutakubali. Kama watapitisha wapitishe tu kwa hiari yao, lakini sisi hiyo tunapinga kabisa, tunapinga, hatufurahii.
Endapo bunge la kitaifa litafuata mkondo wa bunge la Seneti na kupasisha na kuwa sheria ili kuanza kutumika, mtakuwa mnachukua hatua gani?
Kwa sisi kama wanabodaboda hiyo tunapinga na tutaandamana. Tutaandamana na kwa sababu sisi ndio tutaumia, si hawa. Na hao wenye wanapitisha ambia wapitishe, tukutane tu hapa hivi wakati watakuja kutuomba kura. Kwa hivyo MP wa Samburu West tunaomba ukatae na usikubali, kwa sababu sisi hatutakuwa nyuma yako.
Hautapaswa kuwabeba abiria wawili. Mmezoea kuwabeba abiria wawili, watatu, wanne. Maoni yako?
Kwanza mimi ningependa kusema kwamba hiyo bill tunakataa hiyo maneno kwa sababu huwezi ambiwa tubebe watu, huwezi beba watu wawili ama pia watatu, na pia usibebe more than 50 kgs. Hata pikipiki na yenyewe imepita hiyo 50 kgs. Mimi mwenyewe nikalia pikipiki almost mimi niko 70 na pikipiki ni 200. So we are already 270 kgs. Sasa hiyo yake ya 50 kgs haipitishi kabisa. Tunapinga hiyo kabisa.
Ukipatikana unaendesha pikipiki katika sehemu ambayo haijatengwa kutumika na huduma bodaboda, utakuwa unatozwa faini ya shilingi 20,000. Ukipatikana unazua vurugu kama bodaboda, utakuwa unatozwa faini ya 100,000, 100,000, au ufungwe kifungo cha mwaka mmoja. Maoni yako?
Kama kuna mtu mgonjwa ako pale na pengine ni misituni, huyo mtu atakufia huko kwa sababu ya bodaboda kuwekewa bari ya kuambiwa huwezi fika pale. Ni kitu ya kwanza tunataka kueleza serikali ambayo ipo. Saa hizi wana bodaboda sio watu ambayo mnabeba kama ni kitu hakuna. Wakati mnahitaji kura mnatutafuta kama wana bodaboda.
Je, unaamini kwamba mswada huu ukipitishwa kuwa sheria na bunge la kitaifa basi itakuwa inarejesha nidhamu na kudhibiti sekta yenu?
Kwa maoni yangu kabisa, huo msaada ukipita venye umepita Senate, ukipitishwa huko na National Assembly, sio nidhamu ati kwa bodaboda itakuwa ni kuzorota, itazorota. Kusema hivyo ni kama kusema vijana sasa watokezee kwa mtaa waanze kupiga watu geta, na hiyo sasa geta serikali isijali, vijana watatokezea na geta itakuwa nyingi sana.
Endapo wabunge watapitisha mswada huo kuwa sheria, mtachukua hatua gani?
Sisi kama vijana na watu wa bodaboda tutachukua hatua ya kuandamana, kwa sababu ninajua obviously hiyo kazi itakuwa imeisha, watu wengi wataingia katika wizi na ulevi, so tutapambana na serikali.
Asante sana Nimrod Tabu. Ndizo kauli zinazoibuliwa na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Samburu. Wanasema wapo tayari kushiriki maandamano ya kushinikiza serikali kubatilisha msimamo wake na kutupilia mbali mswada huo ambao unalenga kumkandamiza ama kuwakandamiza wahudumu wa bodaboda. Na hiyo ni endapo tu bunge la kitaifa litakuwa linaridhia na kufuata mkondo sawia uliochukuliwa na bunge la Seneti. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, ni kauli za wakazi na waendeshaji bodaboda kutoka kaunti ya Samburu. Mwenzetu Boniface Barasa akituarifu mawili matatu. Wacha nirejee katika masuala ya kudecongest mji. Mheshimiwa, nianze na wewe alafu nimpe nafasi pia Kennedy, kwa sababu ni swala ambalo limejitokeza mara kwa mara. Mwanzo limetumiwa kwa sababu swala la kisiasa. Kuna viongozi ambao huanzisha mikakati kama hii wakati wa manifesto zao, wakasema kwamba nikichaguliwa kuwa gavana, nikichaguliwa kuwa hili na hili katika Nairobi, kitu cha kwanza ni kuondoa ABCD. Inafika wakati inashindikana, mpaka tunakuja tena tunakuwa na mwaka mwingine wa kufanya uchaguzi, swala hili linachipuza. Sioni kwa nini inahitaji zaidi ya miaka 6, 10, 7 kutatua tatizo hili ambalo toka Evans Kidero aweko.
Limekuwepo na kumekuwa na ahadi za kulitatua
Solution ile mzuri zaidi. Mimi ninaketi kwenye hii bodi ya tango Federation of Public Transporters. Hii ina deal na hii maneno ya BRT. Na tuliwaeleza vizuri sana. The solution ni wakuje wanunue magari yote ya matatu waende wakazi crash. Hivyo ndo South Africa walifanya.
ambayo ni serikali.
Yes. Na wafadhili wenye walikuwa hapo EAU walikubali. Walisema hiyo tu ndio njia. Hiyo ndio suluhu ya Kenya na Nairobi. Kuja wanunue ROG aseme za gari zake ni ngapi zinunuliwe. Chomba na ele hivyo. Sisi na Expresso
Shida ni watu wengine watakwambia sasa unakosesha watu kibarua, unakosesha
hapana. Sasa si hawa madereva wetu na makanga wetu si watapata kazi hapo.
watu
Na tukaeleza sisi ama watu kama kina Chomba na nini wakitaka waajiriwe
kusimamia,
kusimamia hizo magari. Because ukiangalia si umesema Chomba ni Lang'ata, atakuja asimamie Lang'ata. ROG the same. Hivyo ndo tuliwaambia because zikuwe chini ya serikali.
lakini ziwe chini ya serikali. Tatizo ni lipi? Ukosefu wa fedha, ukosefu wa mwelekeo ama...
Ni siasa tu inakuaga pale because wafadhili walikuwa wamekubali.
Naam.
Unaona? Lakini hatuwezi sasa watu wa matatu walisema hawezi kubali magari ya nje ikuje iwatoe kwa biashara. Unaona? Lakini suluhu ni kama uko nje, serikali ipange nini? Ipange hii maneno ya transport, magari ikuwe ni yao na wanunue na waajiri watu. Chini ya hapo itakuwaga tu mchezo wa paka na panya na ikuwe ni ajenda ya siasa.
Asante mheshimiwa, umeleta swala zuri. Kennedy, hili ni wazo ambalo linaweza kukubalika kwa urahisi ama la, kwa ile hali ambayo tuko nayo kwa sasa hivi?
Kwanza mimi kwanza naweza pinga hiyo mjadala yake, hiyo proposal yake.
Proposal. Naam.
Mheshimiwa kwanza unajua sisi tunamjua kama ni mmoja wetu, na nashangaa sana akisema kitu kama hiyo. Sisi tutolee kwa biashara yetu ambao si ni owners.
Nafikiri lakini hujamsikia kikamilifu.
Ndio nataka nimwambie vizuri, nataka niseme hivi, afai hiyo ni kitu yeye anafaa kupinga before sisi tupinge. Kwa sababu hatuwezi kwa sisi ni owners tukuje tena tuandikiwe kwa biashara ambayo sisi ndio tumeifanya miaka hizi zote.
Haya, basi kama si hivyo, suluhisho la kuondoa msongamano ni
Unaelewa? Solution mimi kwanza kwangu ni kama serikali inaweza fanya hizi private cars ziweze kutolewa town, kwa sababu ukiangalia tukienda nchi za nje zile tumetembea China, Germany, hizi magari ndogo kuzipata zile zinaingia kwa town CBD ni kidogo sana.
CBD.
So matatu ziko, watu waweze kutumia matatu kuingia town, ndo kama vile umesema mambo ya time ya kukuja, tuseme for example mimi najua hii time napata gari fulani kwa stage fulani, kwa sababu hata kuna sheria ambazo zimewekwa zile za county za picking and dropping. Tukikuwa tumesema kama magari ndogo haziingii town, hata zile zinaingia ni labda ni kupita, utapata hapo tutakuwa congestion itapungua, kwa sababu utapata gari imeingia ina drop watu watakuwa tu tunaingia tukitoka, tunaingia tukitoka.
Kennedy, hapo kwa upande fulani nakubaliana nawe, kwa sababu hata kuna mataifa ambayo ni gharama kubwa sana kwa mtu mwenye gari la kibinafsi kuegesha gari ndani ya CBD.
Yes. Yes.
Unatozwa pesa nyingi sana, so inakubidi uiache sehemu mbali, upate basi, hata kama ni basi ya kistaarabu au hata train ambayo ni za muda mfupi, unaingia kazini.
Yeah. Yes.
Lakini tukumbushane kitu kimoja, sidhani kwamba msongamano mkubwa ulioko CBD, na pengine ni swala ambalo mimi na wewe tuweza tukabishana, lakini uweza kuwa na ukweli wako, sidhani kwamba tatizo ni msongamano wa magari madogo.
Yeah. Yeah.
Ukiingia CBD leo sasa hivi, nafikiri unaweza kuhesabu kwa kila gari moja, nafikiri unaweza kuhesabu matatu 5 au 6.
Yes.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli. Pia unajua pia kuna ile shida ile imeletwa pia na county government, kwa sababu unapata stages hata sisi watu wa matatu leo mimi nataka nibebe mahali, naona pale kwa Shomba ni pazuri sana, nataka Shomba nisongee hapo. Naona pale kwa Kago ni pazuri sana, nataka pia nisongee hapo. Na ukienda kwa county wanapeana hizi stages kwa njia ambayo haifai. Unaelewa? Kuna mahali unaona tu hapa hivi gari umepewa mahali umeparking, umepewa parking ni mahali haifai. Pia hiyo yenyewe pia ni county government yenyewe pia
Sasa hiyo ni shinikizo ya sako, ni tofauti ama ubaguzi unaofanywa na walinda usalama, hawa wasimamizi ambao ni kanjo, ama ni serikali?
ni kanjo, na pia sisi kama watu wa matatu pia tamaa. Unaelewa? Niko na ruti yangu nataka kwenda kwa ruti ya mtu mwingine, na pia county inapatiana line hizo parking stages vile haifai. Hiyo pia inaleta mfungamano nini, inaleta jam. Yes.
Sasa basi mwelekeo ni upi? Kwa sababu hili ni tatizo ambalo nafikiri hata nyinyi mmekaa Mikutano si moja, si miwili, si mitatu, mikutano chungu nzima kuhusiana tu na kwanza utaratibu, pili kufuata sheria, tatu kuondoa msongamano katikati ya jiji. Sasa suluhisho ni lipi?
Suluhisho mimi nimekupatia kwanza, yangu moja ya kwanza ni magari private cars zitolewe town, hii itapunguza. Alafu sasa nao pia sisi kama investors wa matatu tukuje pamoja, tukae pamoja, tutafute solution ya vile tutakaa pamoja, kwa sababu pia sisi huwa tumegawana. Sasa kukuja kwa solution, kupata solutions, tukue tukama pamoja inaleta shida.
Chomba, wacha niulize swali rahisi sana. Je, ni lazima magari ya uchukuzi wa umma, matatu ama manyanga ama kadhaa, lazima ziingie CBD?
Ya, lazima ziingie CBD.
Kwa nini?
Kwa sababu problem tuko nayo si matatu kuingia CBD. Problem tuko nayo si personal car kuingia CBD. Problem tuko nayo ni serikali haijaekeza katika uchukuzi.
Chomba, nieleze kwa nini mji mkuu CBD ifanywe parking lot ya matatu kwa mfano? Na nauliza kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kuta sako ambayo unaisimamia kwa mfano, alright, ina magari zaidi. Ukienda saizi, manake watu saizi hawazitumii nyingi, unakuta zimeegeshwa matatu karibu 50 katikati mwa jiji. Nenda sehemu kama Ngara kwa mfano, watu wataabiri zile matatu kuanzia saa 9, saa 10 kuendelea, lakini sasa hivi zimeegeshwa kando ya barabara, zingine zinazuia kuzuia msongamano. Sasa ndio swali langu, matatu 50 moja inajaa baada ya pengine lisaa lizima ama masaa mawili. Kwa nini yote yawe hapo katika sili?
Sasa shinda ni hii, nimekuambia county government na national government hawanja invest katika uchukuzi.
Naam.
Hiyo gari haifai kuwa hapo. Je, itakuwa wapi? Hakuna mahali ya kuipeleka. Nairobi imeshikana, ni sawa. Kuna gari zile zinabeba siko kwa stage. Kuna ingine haibebi. Nitaiweka wapi? Hakuna mahali ya kuwekwa. So itabidi iende Ngara. Na wakati tulizipeleka Ngara, zangu ziko Jogoo Road, forward utazipata Jogoo Road, na hivyo I think unaendanga unaziona.
Na naziona na kule na mahali ziko, si ati kwamba kuna utaratibu pia kule, kuna inconvenience ziko pale.
Tulikuwa sisi kama wanyama, yeah. Thank you very much. Na hiyo ndio unaona ziko kule, ziko Jogoo Road tumeenda ni kwa sababu ya effort ya governor wa Nairobi. Because his only governor alituita mikutano kabla hawajamharibu kichwa. Hii mwaka tumeitwa, hii imeisha mara moja. Although tulikuwa anatuita every quarter, anatuita kuongelelea mambo ya matatu. Na ndio unaona gari zingine zikaenda huko Ngara, unasema sisi tuko Jogoo Road na wale wengine, tukijaribu kutafuta njia mwafaka ya kufungua hii Nairobi. Sasa shinda ni moja. Hakuna serikali kubwa ama ndogo inawekeza katika uchukuzi. Viwanja tuko nazo mingi.
So mmeachiwa tatizo tu
Thank you. Inaweza jengewa hizo personal car, tuseme zifike Kasarani. Si ndio? Mimi nikikuja na yangu niko nayo, mheshimiwa ako na yake, kila mtu hapa. Nitaiacha Kasarani wapi? Ni sawa naweza ipake hapo na nipande gari ya matatu, tufungue Nairobi, lakini nitaachia nani? Jogoo Road nitaiweka wapi? So problem si sisi watu wa matatu. Problem si watu wa gari ndogo. Problem ni mahali ya kuwekeza.
ya kuweke.
Ni wapi?
Naam. Nitakuja kwako unieleze kama ni tamaa viwanja vimechukuliwa ama namna gani, na mheshimiwa pia yuko hapa, tuambie viwanja vingapi viko sasa hivi, kwa sababu kama vingine mtaendelea kujenga masoko tu, ili tatizo la uchukuzi miaka 10 litakuja kutushinda. Lawrence na nani Andrea, msijali, nitakuja kwenu pia masuala ya bodaboda, kwa sababu kuna sehemu ambazo mmelazimishwa kuhamia ama wachuuzi wamehamia vichochoroni na kadhalika, sehemu ambazo nie ni rahisi kupitia. Sasa itakuwa namna gani? Mtazamaji, naarifiwa kwamba Robert Masai kutoka kaunti ya Kajiado yuko pamoja nasi, anataka kuchangia mada yetu ya leo. Robert.
Nimrod, shukran sana. Bila shaka na kujia moja kwa moja kutoka mji wa Kajiado, hususan kwenye stendi hii ya bodaboda ya Jua Kali, ambapo nitajiunga na wahudumu wa bodaboda kuweza labda kuchambua tu zile mapendekezo kwenye ule mswada ambao uliwasilishwa na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale. Na moja kwa moja nitaanza na mwenyekiti wao Bwana Frederick Risa aweze kutueleza tu labda wanahisi vipi baada ya pendekezo ile. Karibu tu hapa hivi, alafu tueleze kwa nini nyinyi kama bodaboda mmeonekana kupinga yale mapendekezo kwenye ule mswada.
Asante sana Bwana Robert. Kwa majina naitwa Frederick Risa, mwenyekiti wa bodaboda Kajiado County, na siku ya leo tunataka kuongelelea huo mswada ambao umepelekwa pale bungeni ama Senate na seneta wa Kakamega.
Na sisi kama watu wa bodaboda, mimi nikiwa chairman wa kaunti ya Kajiado, tunakashifu hiyo kitendo kabisa, kwa sababu na tunataka kumwambia seneta, hii serikali ilipobuniwa tulikuwa tunaambiwa tunajivunia kama watu wa bodaboda, ilikuwa inasemekana serikali ya watu wa bodaboda, lakini zile vipengele ama zile sheria ambazo zinawekwa kwa hiyo mswada ambao amepeleka ni za kufinyililia, ni vitu za kusukuma watu wa riders chini, na sisi hatutakubaliana nayo. Tungekuomba seneta, mahali popote ulipo, enda uondoe hiyo mswada, kwa sababu mahali ulifanya makosa au kuketi chini kwanza na viongozi halisi wa watu wa pikipiki ambao wanajali maslahi, ambao wanaangalia maslahi ya members wao. Wao ulienda tu na labda ukashikana tu na wakora wawili watatu, mkaenda mkatengeneza mswada ambaye mnaipeleka na hamjui yale ambao watu wa pikipiki wanapitia kwa ground. So sisi kama viongozi wao tuko tayari kusimama na members wetu wa bodaboda. Tukikataa hiyo, hakuna mahali itaenda, haitakuwa effective kwa ground, kwa sababu hatunaipinga kabisa, haijaangalia madhumuni na mahitaji ya watu wetu, members wetu wa pikipiki. So tafadhali enda withdraw hiyo, keti chini, rudi kwa drawing table, keti chini na viongozi wa kitaifa. Tuko na viongozi wetu wa kitaifa, tuko na viongozi wa counties. Keti chini na viongozi uweze kujua ni nini ambayo watu wa pikipiki wanahitaji, ndio uweze kuipeleka hiyo mswada, tutakuunga mkono. Hii hapana, hii tumeikataa. Asante.
Haya, asante sana bwana mwenyekiti. Hebu tupate mwendeshaji bodaboda hapa. Wewe umeulizwa kwamba kwenye ule mswada kuna swala la uzani, kuna swala la kubeba abiria zaidi ya mmoja limepigwa marufuku kwenye ule mswada. Unasemaje?
Kwa majina naitwa Paul Lemomo, mkazi wa Kajiado, bodaboda. Mimi nataka niongee na huyu mtu anaitwa Khalwale. Khalwale, sasa wewe ni kama umechanganyikiwa, kwa sababu wana bodaboda sio wepesi vile unafikiria. Mwana bodaboda mmoja anaweza kuwa kilo 100. Sasa asijibebe hata yeye mwenyewe, alafu unakuja kutuambia sisi tusibebe watoto. Sisi tumezaa, hatuna magari kama wewe. Unatuambia sisi tusibebe wetu, kwani uko na masimu mzee? Nataka kukuambia hivi. Unaona Biblia ile uliapisha nayo ile siku umepandisha hivi mkono, inasema Mungu anasikia kilio cha masikini. Sisi tunaweza control hiyo gari unabebwa naye tu kwa jina la Yesu anguke ukufe.
Haya, asante sana. Tuzungumzie tu, tujikite kwenye mada, tuzungumzie mambo ya bodaboda na sheria.
Asante sana Mr. Robert. Kwa majina ni Gabriel Onyango. Hii mswada ambayo bwana seneta analeta ni mswada ambao tutaipinga zaidi, kwa sababu sisi kama wabebaji wa abiria na wa sekta upande wa bodaboda, akienda hivi atatunyanyasa, na hii ndio alisema, hii ndio serikali.
Tuongelee zile vipengee tu.
Kwa hizo vipengee ambayo anataka kuleta, hiyo itatuumiza, kwa sababu hiyo ni kuumiza mule mwananchi ambaye aliye chini na wale ambao wafanyi biashara ya bodaboda. Kwa sababu hiyo mswada yenye anataka kutuleta ni kwamba sisi, mtu ambaye sasa hizo vipengee akileta, ati mtu akifanya makosa analipa shilingi 100,000. Mimi nitatoa wapi 100,000 peleke kotini?
Haya, asante.
Kwa sababu yeye akileta hiyo mswada ajue hata hapa Kajiado tutamwangalia na tutamfukuza kama mwizi. Asante sana.
Haya, naelezwa na mwelekezi wangu kwamba tukomee hapo kwa sasa. Nitarejea kwako Nimrod kutoka kaunti ya Kajiado. Ndio maoni ya watu wa bodaboda. Mimi naitwa Robert Masai.
Naam, huyu ni mwenzangu Robert Masai. Tulikuwa tumeingia katika mazungumzo hapa, maanake ni mengi tunajadili, lakini mwelekezi wangu ananiambia tuende mapumziko kidogo, tutakuja kusemezana na wandani wangu hapa tukitafuta suluhisho la mjadala huu ambao tunauzungumzia kwa sasa.